Kulungwa, namwachia mikoba mtoto wangu, mtoto wangu wa mwisho. Nataka mumsaidie kama mimi nilivyo, mumlinde. Mtakapokuwa mnaenda kazini mnakwenda naye. Huyu saizi ni mkubwa na yeye. Kuanzia sasa hivi nimeshampa mikoba yangu yote. Kwa hiyo nataka mumlinde, mumsaidie popote nitakapokwenda kufanya kazi yoyote, na huyu awepo. Kuna watu wameingia kwenye ngome yangu, naona wapo humu kwenye huu msitu wanataka kufanya uharibifu. Sasa tutapambana nao. Mikoba yangu yote nimwachia mwanangu, atakuja, lazima tutawaadabisha.
Abduli!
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 Wewe baba mdogo.
Niambie Mr. Kalinyo.
Msitu mwanangu ushakuwa changamoto. Mpaka sasa hivi tumepoteana na wenzetu na hatujui wako wapi. Huu utalii ambao tumekuja kufanya kwenye hili pori sio mzuri ndugu yangu. Inabidi tuondoke haraka sana.
Kabisa. Tena sio changamoto ndogo. Yaani changamoto ambayo ilizidi, yani mpaka mwenyewe nimevurugwa, nimeshapagawa. Simu tukiwapigia haokoti. Hebu fanya kama unajaribu kwanza kuwapigia tena tujue amefikia wapi kwanza.
Ndugu yangu, minara haisomi kabisa.
Mimi nachoomba tu ndugu yangu hapa tu bana, tufanye tu hima tu tuondoke tu.
Mimi cha kukushauri, inabidi tuwatafute ndugu zetu alafu tuondoke nyumbani. Huu utalii ambao tumekuja kufanya kwenye msitu, huu msitu sio mzuri. Mimi nina mashaka nao. Mamdogo.
Mwanangu Kalinyo.
Ndugu yangu, hapa ishakuwa changamoto. Tumewatafuta ndugu zetu kote kwenye msitu hatujaona, alafu isitoshe, yani kila tukitafuta njia ya kutokea kwenda nyumbani, njia hatuioni. Ndugu yangu, huu msitu sio bure.
Kabisa, yani hicho mimi ndo ninachoona na mimi hicho ndo kilichobaki. Sababu kama kuzunguka tumezunguka msitu mzima, hatujui pa kutokea hapa wala pa kutokea pale. Kila sehemu unapopita tunazunguka tuko pale pale tu. Mimi nimechoka mpaka nimechoka tena mwanangu. Kaa.
Mmepata nini kwenye huu msitu? Na kitu gani mnachokihitaji? Sasa mnasemaje? Muondoke haraka kabla sijabadilisha kwa mchanga. Mnasubiri nini sasa?